Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Nisikize kwa makini.
Una uhakika
Yaani uhakika kabisa, nisikupe jambo la matango pori mimi. Alafu mimi sisi hatukupi za juu juu, sina kupa za ndani, ni ujifahamu yani haya mambo yani yalikuwaje.
Unaanzia hapa kuijua.
Baada ya kutua Mwamba, wakatoka hapa wakaelekea pre-season. Kufika kule Mwamba kuna wengi sana kawaona, yeye kasema hawawezi kutoa manufaa. Yeye hajaona katika jicho la NBC Premier League. Ameona katika jicho la nusu fainali.
ya Champions League?
Kwa sababu kasema moja ya kipengele mtunipa mimi kikubwa mno mnachokitaka nyinyi, mmesema mnataka nusu fainali. Kwa nusu fainali kwa wanajeshi hawa ninawaona mimi hawa, akawa mention huyu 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 huyu, hawa hawawezi kunifikisha malengo yangu mimi. Tutagombana mapema hata mwaka usiishi. Na nina begi kubwa nimekuja nalo, begi kubwa. Kaja na mabegi makubwa kama matatu. Sasa nasema haya mabegi makubwa kubeba tena kurudi nayo nilipotoka ni mazito. Sema mzuri. Kuna taka watu ambao mimi nahisi hata mkiniambia ondoka nasema kweli mimi ndio nimesababisha. Kwa I've mentioned wale watu. Akakuta sasa wale waondoka wale watatu wa mwanzo wale kabisa sema hawa hata hawanifai. Kuna wengine wakaja wapya kabisa, wengine hata mechi hawajacheza. Pia akasema sasa kuna mmoja yeye alileta mapozi kama Mr. Blue kwanza, kwa sababu wakati anasainiwa alipewa malikauli. Unajua alipewa malikauli, alisema bwana hapa hapa. Sasa hiyo malikauli mpaka inafika ile siku ya nini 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 sijui day. Bado mtei ulikuwa haujaingia, akaleta mgomo.com.
Haujaingia.
Kumbe akaleta mgomo.com tayari na jina lake lishapelekwa kwamba huyu mtu hanifai. Unaelewa? Ticha unaelewa ticha?
Hizo ni za ndani?
Wewe mimi siongopi, amefika ngoma mimi hapa. Mimi siogopi. Wewe unajua mimi siogopi. Naongea vitu vya ndani kabisa.
Za ndani kabisa.
Mgomo.com akaleta. Watu wakaambia kumbe hujui. Basi sisi tutakufurahisha. Sasa uzuri mwalimu akasema atafutiwe. Nataka namba 6 haswa mwenye asili, kwa sababu anasema hawa wawili waliokuwepo hawa hawana asili ya namba 6. Hiyo watanifaa katika position za mbele. Sio mzuri. Kwa hiyo apunguze mmoja aje mmoja ambaye namba 6.
Advanced role.
Wakaenda kwa mtu wa kwanza ambaye ni Mnigeria. Huyu ambaye watu wanaposti huyu, watu sasa hivi wanaposti katika mitandao ya kijamii. Huyu chaguo la pili.
Bwana wewe unatoa wapi habari?
Siku nyingi alikuwa unajua hilo.
Mimi kama bahari shekhe. Mimi jua nikisikia habari siingii tu kama wanavyoingia wao. Imagine nipate followers au na likes au na comment. Nataka niwape watu kitu kimeshiba, kimenona. Huyu ni chaguo la pili shekhe. Chaguo la kwanza ni Nigeria. Yeye anataka acheze CHAN, mashindano haya ya ndani.
Ya Afrika.
Amesema nikitoka, nikiondoka kuja nchi nyingine, na maana dili langu nimefanyaje?
Atakuwa sio mchezaji wa ndani.
Kwa sababu mimi siwezi kuja sababu plani yangu nicheze CHAN. Unajua mwenye malengo huyu. Ndio akampata huyu wa pili.
Morris Chukwu.
Yes. Huyu ndo, yani huyu ni chaguo, lakini naye pia sijui tena Nigeria tena.
Lakini pia ni Nigeria pia. No.
Si haba, yes, si chaguo la pili. Sasa yule ambaye wamesema kwamba tena hawamhitaji, ugumu uko wapi? Ugumu upo kwenye timu ya kumpeleka kwa mkopo. Lakini ngumu kumwacha. Anachukua mshahara shilingi milioni 6, hawana hii watu. Watu hawana ndio ibada siku Serena tu kama kudele. Milioni ngapi? 6.
6.
Sasa klabu gani hivi vijana vijana wenye uwezo wa kutoa shilingi milioni 6? Kwa kaambiwa wakala wake ambaye yupo anaitwa Sungo Ngongongo, jina lake nani? Kasasi kama hapana kama yule mwenyekiti wa
Tena.
akaambia bwana, akaulizia wagosti wakala kwa hey, kubwa hatuwezi 6.
Hatuwezi. Sio yetu kwa tunalipa laki 8.
Tutamkopa mpaka msimu unaisha. Kwa hiyo wapo katika kumpata mtu ambaye atakayekuwa tayari mawili, nusu kwa nusu ama alipe yote, ndio mtihani ambao uliokuwepo. Lakini kama ikishindikana sana na wajua walivyo washindi kwamba
Lakini changu
Bora yeshe.
ndio kwa akapiga hesabu tu. Sababu jua za ndani kachukua kama 200 inasemekana.
200.
Sasa haya ukimvunja mkataba piga 6 mara miaka miwili.
Mzigo wa maana, akienda anaweza akatulia kidogo hata mwezi.
Acha mpira wewe, arudi kwao.
Aliyechukua maamuzi ya kumleta klabuni nani? Na huyo anayemuondoa ana uhakika huyo sio mchezaji?
Kuna wamba wapo kwenye hivi vilabu. Mimi kitu naambiaga. Ndio maana kila msimu 8, 9, 10 hawa wamba biashara yao kubwa katika hivi vilabu, ukifika kipindi cha usajili wao wanakuwa na signing zao ambazo maalum kwa ajili ya kupata fedha. Naambia mashabiki mfahamu, kuna watu ndio wanafanya nyinyi kila siku mpate makombo. Timu imetoka kuwa imeongoza ligi kundi la klabu bingwa dhidi ya Al Ahly ndani, timu imefika robo finali, timu inakuja kusajili msimu unaofuata wachezaji 13. Hiyo ushaelewa vizuri?
Ushaweka password hapo tayari.
Maana yake 13 watu ndani yake humo, sangine wanne ndo wa maana, waliobaki wote ni biashara ya watu.